Mwezi wa 10 anakwenda kutimiza haki yake ya msingi ya kupiga kura. Lakini naomba nikemee kwa uzito mkubwa wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wanajaribu kupoteza haki yao kwa kuuza viparata au kuwapatia wengine wasiohusika viparata vyao vya kupiga kura. Hilo ni kinyume na sheria na wanaweza kuchukuliwa hatua pale itakapothibitika. Kile kitambulisho cha mpiga kura ni mali ya mtu binafsi aliyeandikishwa na Tume ya Uchaguzi, na yeye aliyeandikishwa ndiye anatakiwa na anastahili kutumia hicho kitambulisho siku ya tarehe 28 kwenda kupiga kura katika kituo ambacho jina lake litakuwa limetokea. Kwa hiyo ni wasihi wananchi wasidanganywe na mtu yoyote kwamba labda kuna utaratibu wowote wa kuweza kumwazima au kumpatia mtu kitambulisho chake kinyume cha utaratibu. Wavitunze vizuri kama wanavyotunza vitambulisho vyao vingine, utapumzika. Kura yako moja ni ya thamani na usipokwenda kuitumia utakuwa umejipotezea haki yako ya msingi. Lakini wasii wagombea wanapoendelea na kampeni zao kutoa taarifa zenye uhakika katika masuala mbalimbali, kujiepusha na taarifa za uzushi.
Na kama ambavyo tunaendelea kuzungumza kwamba mapambano dhidi ya rushwa si ya TAKUKURU peke yake, bali tunamhitaji kila raia au kila raia wa nchi hii ili kuweza kushiriki kwa pamoja katika mapambano haya.